Wakati nilikuwa naenda kuchukua zile result zangu,
It was unfortunate
kweli
that he was the one on duty.
ilikuwa ni mbaya kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa kwa zamu.
So when I was walking into the office
Wakati nilikuwa naingia kwa ofisi kwa safari ya kwanza,
for the first time, he called me a pastor.
akaniita mchungaji
For the first time.
kwa siku ya kwanza.
I was about to tell him, "Piga magoti."
Ilikuwa karibu nipige magoti ama ulipiga?
I was about to tell him, "Piga magoti, uombe ombi la toba."
Alikuwa karibu amwambie apige magoti.
Let me tell you, church, you cannot trust in God and fail.
Wacha nikwambie kanisa, hauwezi mtumainia Mungu na upoteze.
You cannot align and fail.
Hauwezi jiweka sawa na uanguke, kwa sababu unapojiweka sawa
Because when you align, you don't chase increase. You attract increase.
unaivutia kuongezeka.
Increase comes to you because you have aligned.
Kuongezeka kuna kuja kwako, kwa maana umejiweka sawa.
Tell your neighbor, "I will stay aligned."
Mwambie jirani yako, nitakaa sawa.
He says, "I will give you rain
Anasema ya kwamba nitawapa mvua kwa nyakati zake.
in its season." Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I will give you rain in its season.
Nitawapa mvua kwa nyakati zake.
Let me tell you what rain stands for here.
Wacha nikwambie mvua inasimamia nini.
That time we needed to pass our exams.
Wakati ule tulifaa tupite mtihani.
So we needed the rain of blessing.
Kwa hivyo tulihitaji mvua ya baraka.
And in that season, I want to tell you we saw the Lord.
Na katika nyakati zile ninataka nikwambie kwamba tumeona Mungu kwa sababu alitupa mvua wakati tulihitaji.
Because he gave us rain when we needed it. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says, the land shall yield its produce.
Na Biblia inasema ya kwamba shamba itazaa mazao.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
We will not be a land that is barren.
Hatutakuwa shamba ambalo ni kavu.
We shall not be a land that does not produce.
Hatutakuwa shamba ambalo halitoi kitu.
Because the Lord has said it is the year of increase.
Kwa sababu Bwana amesema kwamba ni mwaka wa kuongezeka.
Everywhere you go, anywhere you enter, what you try to do, I pray in the name of Jesus that there will be produce.
Mahali popote unaenda, mahali popote unaingia, kile unajaribu kufanya, naomba kwa jina la Bwana ya kwamba kutakuwa na mapato.
I say there will be produce.
Kutakuwa na mapato.
You must get the produce.
Mtapata mapato.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It will not be a sweat increase.
Haitakuwa kuongezeka kwa kutoa jasho.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
It will not be a sweat increase.
Haitakuwa ya jasho.
You can choose to live by sweat like me.
Unaweza chagua kukaa kwa jasho,
Or you can choose to receive supernatural productivity.
ama unaweza chagua kupokea nguvu za kiungu kwa kupokea zile.
Praise be to God.
Amen.
There is supernatural productivity.
Kuna nguvu za kiungu, kuna kuongezeka kwa nguvu za kiungu.
You're passing where others have failed.
Unapita mahali wengine wameanguka na unaendelea kwa sababu umejiweka sawa.
And you succeed. Because you have aligned. You must align.
Ni lazima ujiweke sawa.
For this to come to pass, if you follow my statutes, if you follow my commandments, for this to come to pass, you must stay aligned.
Ndiposa hili litumike kwako kama utafuata kanuni zangu, kama utafuata amri zangu, kwa hili kutumia ni lazima ukae umejipanga vyema.
Somebody shout amen.
Na mtu aseme amen.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
In verse 5, the Bible says,
Katika mstari wa 5 Biblia inasema
you will thresh
amen.
until the grape harvest will continue until the planting. I like the New Living Translation. It says, your threshing season will extend until the grape harvest, and your grape harvest will extend until it's time to plant grain again. You will eat your fill and live securely in your land.
Utakula na ukae kwa amani katika nchi yako.
We must align.
Ni lazima tujiweke sawa.
We cannot miss out on this.
Hatuwezi kosa hili.
We must align.
Ni lazima tujiweke sawa.
Whether the devil likes it or not,
Shetani apende asipende, ni lazima tujiweke sawa.
we must align. I know the enemy will come to tell you how difficult it is.
Ninajua adui atakuja kukuambia haiwezekani.
That is fine.
Hiyo ni sawa.
Because everybody will say it is difficult.
Kwa sababu kila mtu atasema ni ngumu.
I know many of us, we've listened to people.
Ninajua wengi wetu tumesikiza watu.
You know, there are some of the false prophets, God forgive me.
Unajua kuna manabii ambao ni wa uongo.
They will tell you,
Watakwambia
najua pesa haishiki mkono.
ya kwamba pesa zako hazishiki mkono.
That is a common problem.
Hiyo ni shida ambayo iko everywhere.
Praise be to God.
Amen.
And you will agree.
Na wewe utakubali.
Pesa yako haikaagi sana. And you will agree because it is a common.
Na wewe utakubali kwa sababu ni shida ambayo.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
But that is not your language.
Lakini hiyo si lugha yako,
Because there is something we call temporary.
kwa sababu kuna kitu ambacho tunasemanga ni cha muda na kuna kitu tunasemanga ni ya kudumu.
And there is something we call permanent. Because if he says he will give you rain in its season, if he says he will give your land produce,
Kwa sababu akisema atakupa mvua kwa nyakati yake, kwa sababu anaposema ataipa shamba yako mavuno, na ya kwamba mavuno itapatikana, ya kwamba miche ya miti itapeana mavuno, inasema ya kwamba kama utajiweka utapokea mapato, utapokea
and that your trees will yield fruit, it means if you align, you will receive productivity. You will receive fruits and rain in its season.
na mvua kwa nyakati.
Praise be to God.
Amen.
That one brings me to point number 3.
Hii nayo inanileta katika pointi yangu ya tatu, kuongezeka
Increase creates overflow.
kunaleta kutiririka.
Praise be to God.
Amen.
Increase creates overflow.
Kuongezeka kunaleta mtiririko.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
We have said if you align, you will increase.
Tumesema kama utajipanga utaongezeka,
And after you have increased, there will be an overflow.
na ukiongezeka kutakuwa na mtiririko.
Because it says the harvest season
Kwa maana anasema mavuno wa nyakati za mavuno
will overlap the planting season.
zitapata mpaka zile kabla ya hii kuisha, zile zingine nazo ziko sawa.
Before this one ends, some are ready for you. Before you run dry, you are ready to receive new produce.
Kabla uende ukavu utapokea mavuno ile ingine.
I said that is your portion today.
Ninasema hiyo ni portion yako.
That is your portion today.
Ninasema hiyo ni portion yako leo.
That is my portion today.
Sema hiyo ni portion yangu leo.
In other words, the Bible says the supply.
Biblia inasema
The supply.
amen.
The supply.
The supply. The supply.
Supply.
The supply.
Waswahili mko wapi? The supply.
The supply. Ile mfereji wa kutoa ama katika kule kutoa.
The supply. Waswahili mko wapi?
Yeah.
Mzee, the supply.
Usambazaji.
Praise be to God.
Amen.
The supply will overtake
Usambazaji utapita.
the demand.
Utapita ule mwagizo. Amen. Uhitaji. Amen.
The supply will overtake.
Yeah. Usambazaji utapita uhitaji.
Be to God.
Amen.
I pray that God will help us.
Ninaomba Mungu atatusaidia.
Last year we said we just survived.
Mwaka uliopita tulisema ya kwamba tulisurvive.
This year we will not just survive.
Mwaka huu hatutakuwa tu, tutaweza tutapata na tutakuwa na mtiririko, kwa maana ni mwaka wa kuongezeka.
We will recover and we will overflow. Because it is the year of increase. Praise be to God.
Amen.
We must stop surviving and start supplying.
Tutaacha kuendelea na tuanze kupeana.
Praise be to God.
Amen.
We must stop surviving
Tutaacha ile kuishi tu na tuanze kusupply.
and start supplying. Praise be to God.
Amen.
You know, there are phone calls that maybe our bishop was receiving.
Kuna simu ambazo askofu alikuwa anapokea.
Because you remember he told us if you don't have anything to eat,
Kwa maana unakumbuka alituambia kama huna chochote cha kula umpigie simu.
you call him. How I pray.
Kila ninaomba, kwa maana ni mwaka wa kuongezeka.
Because it is the year of increase. Those that were calling, because they don't have something to eat, they will call to ask the bishop, do you have anyone in your congregation that needs flour, that needs something that I can supply?
Wale ambao walikuwa wanapiga simu kwa sababu hawana chochote, watampigia wakimuuliza askofu, kuna yeyote yule katika kongamano wako ambaye anataka unga, ambaye anataka chochote ambacho naweza peana?
Because there is a God who changes the situation.
Kwa maana kuna Mungu ambaye hubadilisha majira.
Where they left you yesterday, they will not find you today.
Mahali walikuacha jana hawatakupata pale leo, kwa maana ni mwaka wa kuongezeka.
Because it is a year of increase. If you believe it, shout amen.
Kama unaamini sema amen.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen to this. I like chapter number 6.
Ninapenda sura ya 6. Sikiza hii.
I will grant you peace
Nitawahakikishia amani katika shamba
in the land, and you will lie down,
na mtalala,
and no one will make you afraid.
na hakuna yeyote atawaweka uoga.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Si mulisikia ushuhuda ya Chea?
Amen.
Somebody was calling her even at night.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Si mulisikia ushuhuda?
Amen.
Pressure.
Haimaanishi ya kwamba kuna pressure.
Praise be to God.
Amen.
You know, there is a time
Kuna wakati
my father,
babangu Waruoya, Waruoya Ambaye ni babake.
Waruoya Senior, The people that know him, they were afraid of him.
Wale watu ambao mnamjua walikuwa wanamuogopa.
Now, what about us, his children?
Na sasa sisi watoto wake,
One thing he did not have,
ile kitu ambayo hakuwa nayo, sijawahi muona yeye akiwa ameogopa.
I never saw him afraid. There was a time his big brother was arrested.
Kuna wakati ndugu yake mkubwa alishikwa, baba yake siku ile ile akaweza kulazwa hospitali.
His father, on the same day, was admitted in hospital. Then he called me and told me,
Akanipigia simu akaniambia,
because those days we used to watch these videos.
kwa sababu siku hizo tulikuwa tunatazama hizi video,
So you used to take a tape and you go and exchange, then you bring it home.
tulikuwa tunachukua ile kanda tena unairudisha.
Then he tells me, "Can you take this? Go and exchange for me.
Alikuwa ananiambia chukua hii uende unibadilishie, ninataka nitazame kitu.
I want to watch something." So my mom looks at me and asks me, "Where are you going?"
Mamangu ananiangalia ananiuliza, unaenda wapi?
"I'm going to get a movie for my dad."
Nimeenda kuchukulia babangu movie.
And my dad comes and tells him, "Your brother is arrested.
Babangu anakuja anamwambia, ndugu yako ameshikwa, babako amelazwa hospitalini
Your father is in hospital. And you want to watch a movie."
na unataka kuendelea kutazama sinema.
And I remember my dad asked him, "You want me to cry?"
Na ninakumbuka babangu akimuuliza, unataka nilie?
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I cannot change the situation.
Siwezi badilisha hali, lakini kuna mmoja ambaye anaweza badilisha hali.
But there is somebody who can change the situation. I cannot lose sleep because there is somebody who does not sleep.
Siwezi kosa kulala kwa sababu kuna mmoja ambaye halali.
He does not sleep.
Huyo halali, hata hasinzii, na mimi nisilale.
He does not slumber. And then I don't sleep. Nyinyi wawili mkae mkiwa awake.
No. No.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Ulale. Mwaka huu lazima tulale mzuri.
Amen.
I say mwaka huu lazima tukae poa.
Amen.
Increase brings peace and security.
Kuongezeka kunaleta amani. Amen.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
There were days,
Kuna siku
me and Caro,
yeye na mke wake, mnajua
you know our story. With children, we have been blessed with children.
na watoto wamebarikiwa, mnajua hiyo.
You know our story. Praise be to God.
Amen.
So there were days she's completely overwhelmed.
Kuna wakati ambao anakuwa amezidi.
I know she's watching if we are live.
Ninajua ya kwamba anatazama kama tuko live.
And there are days that I'm also overwhelmed.
Na kuna siku hata mimi huzidi.
So when I wake up in the morning,
Nikiamuka asubuhi, Unajua sisi wawili hawakufunga mlango.
we realize me and her, we did not close the door. Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
We forgot to close the
Walisahau kufunga mlango. Amen. Walisahau kufunga mlango, walilala hivyo.
and we have no one to blame
Na hakuna yeyote ambaye wataraumu kwa sababu wote wawili walilala.
because we both fell asleep. I'm not telling you not to close your doors, but I'm telling you, even if you close your doors and you have a watchman outside, unless the Lord watches over a city,
Sikwambii usifunge yako, lakini ninakwambia hata ukifunga na hata ukuwe na watchman pale, kama si Bwana ataangalia mji,
the watchman stays awake in vain.
yule mchungaji anapoteza muda.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Because the increase will give us peace
Kwa sababu kuongezeka kutatupa amani na security.
and security. Praise be to God.
Amen.
We will receive peace instead of fear.
Tutapokea amani kuliko kupokea.
We will receive rest instead of anxiety.
Tutapokea kupumzika kuliko uoga.
We will receive victory instead of struggle.
Tutapokea ushindi kuliko kupumzika.
That is our portion this year.
Hiyo ndiyo nafasi yetu.
We will rest in his presence.
Ni kweli tutapumzika ndani.
We will find peace in his house.
Tutapata amani kwa nyumba yake.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now as I finish, the first one.
Nikimalizia ya kwanza.
Praise be to God.
Amen.
I thank you very much, Chair. You insisted on that.
Ninakushukuru sana Chair, hiyo unaangalia
Increase.
kuongezeka.
Listen to this, and this is a good point.
Hebu sikiza hiyo na usikize vyema.
Increase.
Kuongezeka.
No, let me read the verse first so that you get it.
Acha some kwanza mstari.
Verse 11 to 13. I will put my dwelling place among you, and I will abhor you. I will walk among you, be your God, and you will be my people. I am the Lord your God. Praise be to God.
Amen.
That I will put my dwelling place.
Nitaweka kukaa kwangu kutakuwa nanyi.
Another version says,
Na version nyingine inasema
I will set my tabernacle.
nitaweka hekalu langu.
Another version says,
Na version nyingine inasema nitaishi nanyi.
I will live among you. Another version says, I will put my dwelling place.
Version nyingine inasema nitaweka makazi yangu.
Another version says, hii lazima ingie.
Na version nyingine inasema na hii mpaka ingie.
Praise be to God. No, ambia jirani yako hii lazima ingie.
Amen. Ambia mwenzako hiyo lazima ingie.
Another version says, I will put my dwelling place.
Version nyingine inasema nitaweka makazi yangu.
Now this is the best version I love.
Hii ndio yenye napenda sana.
I will set up my residence
Nitaweka makazi yangu
in your neighborhood.
katika makazi yenu.
Let me tell you what will happen today.
Acha nikuambie kile kitakachokufanyikia leo.
If Ruto
Kama leo
decides to live in Njiru,
akiamua kuja kuishi Njiru,
I know hiyo ni kipindi, najua mnaniangalia tu, hii ni story. But si hapo tunaenda.
haiwezekani mwanao.
Wait a minute. Now, if Ruto
Rais
decides to live in Njiru,
akiamua kuja kuishi Njiru,
Njiru becomes a protected area.
Njiru inakuwa ni mji ambao umejawa na ulinzi. Amen.
Because Ruto is,
Kwa sababu huyo ni rais.
Njiru becomes a place with roadblocks.
Njiru inakuwa ni mji mwingine ambao uko na vizuizi kwa barabara.
There are no photos.
Hakuna kupiga picha, hakuna kupiga honi makelele mingi, hakuna kelele ya makanga.
There is no hooting. There is no shouting anyhow. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because when God decides to make a residence in you,
Kwa maana wakati Mungu anaamua kuweka makaaji yake kwako,
you cannot stay the same.
hauwezi kaa vile.
The residence of God is in you.
Makaaji ya Mungu iko ndani yako.
You are a protected area.
Wewe ni mji ambao umelindwa.
The devil cannot walk the way he thinks he can walk.
Shetani hawezi kukaribia vile anafikiria.
The devil cannot destroy you the way he thinks he can do it.
Shetani hawezi kuharibu vile anafikiria.
Because he lives inside of you.
Kwa maana Mungu anaishi ndani yako.
And I am a protected.
Mimi nimelindwa.
Praise be to God.
Amen.
He says he will build his tabernacle amongst you.
Unaona, anasema ya kwamba atajenga hekalu ndani yako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You know, when I read this, something shifted in my spirit.
Unajua nikisoma hili jambo lilifanyika katika ndani yangu.
That I will no longer walk like a defeated person.
Sitakuwa nikitembea kama mtu aliyeshindwa.
You cannot walk like that again.
Hauwezi tembea hivyo.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
You cannot cry like somebody who lives just anywhere.
Hauwezi lia kama mtu ambaye anaishi hivi, kwa maana Mungu anaishi ndani yangu.
Because God lives in me. The tabernacle is in me.
Hekalu la Bwana liko ndani yangu.
His residence is in me.
Makaaji ya Bwana iko nami, na si ya muda,
And it is not a temporary residence. It is a permanent residence.
ni ya kudumu, makaaji ya kudumu.
Paid for.
Amen.
Taken care by God.
Ambayo imeshughulikiwa na kudhibitishwa na Bwana.
Sustained by God. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
This is where he lives.
Hapa ndipo anaishi, hapa ndio hekalu lake liko.
This is where his tabernacle is. Ah, Yesu ako ndani yangu.
Amen.
When you know God is inside you,
Ukijua Mungu ako ndani yako, shetani hawezi kutingiza.
the devil cannot shake you. The devil cannot make you to be afraid.
Shetani hawezi kufanya uogope,
Because God lives inside of you.
kwa maana Mungu anaishi ndani yako.
Praise be to God.
Amen.
Ati God is a resident in me.
Ya kwamba Mungu anakaa ndani yangu.
Praise be to God.
Amen.
Praise God.
Amen.
You know,
Unajua
long time ago, let me close my Bible as I finish.
miaka mingi iliyopita. Amen. Yes.
We thank God for our children.
Tunashukuru Mungu ni kwa ajili ya watoto wetu.
This is a great friend of ours.
Amen. Ni marafiki zetu.
Praise be to God. So don't worry about him.
Amen. Kwa hivyo usijali na hiyo.
The tabernacle
Hekalu
had some parts.
ilikuwa na sehemu.
And I remember we did an exam with Pastor Pauline.
Na ninakumbuka ya kwamba tulifanya mfano na mchungaji Pauline.
We had the inner court, we had the holy place, and we had the Holy of Holies.
Tulikuwa na ile ya ndani, tulikuwa na ile ambayo ni takatifu na takatifu ya takatifu.
Praise be to God. Now this tabernacle, the only people that were allowed inside the tabernacle
Bwana Yesu asifiwe. Hii hekalu, wale watu ambao walikubaliwa kuingia ndani walikuwa ni makuhani.
are priests. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Those were the only people allowed
Wale ndio waliokubaliwa kuingia ndani ya hekalu.
inside the tabernacle. And this priest that entered inside was tied a rope around him,
Na wale makuhani ambao waliingia ndani walikuwa wamefungwa kamba.
so that if he does not walk well with God,
Asipotembea vyema na Mungu, yule kuhani,
the priest, I'm not talking about our pastors or bishops, I'm talking about those days.
siongei kuhusu wachungaji wetu leo, ninaongea kuhusiana na makuhani wale Walawi.
If he's not walking well with God,
Kama hatembei vyema na Mungu, alikuanga na mshipi.
he has a rope. So when he enters, the rope is outside.
Akiingia shule hata ilikuwa ni nyororo huko ndani,
Because you cannot enter there when you are a sinner.
kwa sababu hungeingia mahali pale ukiwa mwenye dhambi.
So when you are a sinner and you are inside there, you collapse and die.
Ukiwa mwenye dhambi na uko ndani pale unakufa.
Now, nobody can come and get you inside there.
Unaaga. Hakuna mtu anaweza kuja kujie mahali pale.
But I thank God for the rope.
Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya nyororo,
Because they will drag your body.
kwa sababu watavuta mwili wako, watavuta mwili wako
They will drag your body. So that it comes to a place.
ndivyo hata iweze kuja mahali.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Pastor Pauline, let him, let him, let him. Praise be to God.
Amen.
Listen to this.
Sikiza hili.
I want to close.
Ninataka kufunga.
And you must listen to me.
Na ni lazima msikize.
And this is a preacher.
Yeah.
Because nobody loves madhabahu like that.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
So let him enjoy.
Enjoy.
Hallelujah.
Amen.
Now this priest, now look at me.
Hawa makuhani, muangalie mchungaji.
He's not talking, I'm the one who's talking.
Angalia mchungaji ndiye anaongea.
Now the priest, when he enters the Holy of Holies
Wale makuhani akiingia mahali patakatifu patakatifu na kufia mahali pale, walikuwa wanavuta mwili nje,
and he collapses, they drag the body out. Body can go inside and get him.
kwa sababu hakuna anayeweza ingia ndani kumtoa.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
But now when Jesus came, all that was destroyed.
Lakini wakati Yesu alikuja, ile yote ikaangamizwa.
Because the Bible says the curtain was torn from up to down, meaning we can approach the throne of mercy with confidence and call on God Abba Father.
Kwa maana Biblia inasema ile kate ilikatwa kutoka juu chini, ndiposa tuweze tukiwa na hakikisho na tumuite Mungu Baba Father, kwa maana sio mimi tena naishi, lakini Yesu anaishi ndani yangu.
Because it is no longer I that lives, but Christ that lives inside of me. So the Holy of Holies is inside of you.
Kwa hivyo patakatifu patakatifu ni ndani yangu, ni makazi ndani yangu, anaishi ndani yangu.
He is a resident in your body. He lives inside of you. So this year we must increase.
Kwa sababu hiyo, hii mwaka ni lazima tuongezeke.
This year we must go forward.
Hii mwaka ni lazima tuende mbele.
This year we will not give up.
Hii mwaka hatutaweza kupuuza.
This year we will not just survive.
Hii mwaka si tu kuishi tukaishi.
No, this is not the year of survival.
Hii si mwaka wa kuishi tu, huu ni mwaka wa kuongezeka.
This is the year of increase. And if you have been turned back by the enemy, if you have been turned back by the enemy, this is the year you recover everything.
Na kama umeangalishwa nyuma na adui, na kama adui amekutisha, huu ni mwaka wako wa kupokea.
Let me tell you, recovering, recovering.
Wacha nikwambie. Amen. Huu ni mwaka wa kupokea.
As I sit down, recovering, recovering.
Amen. Amen.
You know, when you're negative, ukiwa na madeni, you are negative.
Unajua ukiwa hapo. Yes.
Sawa.
Yeah.
So, Are here.
Yes.
There is negative,
Amen. Kuna kutoa
zero, and then there is plus.
na kuna kuongeza.
Hold on, hold on, I'm coming for you.
Yes. Yeah.
When you are at
Yes, ukiwa katika kutoa, Mungu akuleta kwa bure, hapana kitu, hauja increase.
and God brings you at zero, still bado hauja increase. After zero,
Kutoka kwa kutokuwa na kitu ukuwe na kuongeza moja, pia kuongeza mbili, uongeze tatu.
we have +1. We have +2. We have +3. So if you're feeling that you are at your negative today,
Ukisikia ya kwamba uko katika mahali ya kutoa,
there is an accelerated speed, a supernatural speed that is supposed to align with His word.
kuna mbio ambayo inakuja, ambayo ni ya kiungu, ambayo inaongelea kujiweka sawa na neno lake.
So if you don't align,
Kama hutajiweka sawa na neno la Mungu,
if you don't align,
kama hutajiweka sawa na neno la Mungu, utarudishwa
be restored. And God will be afraid
na Mungu hatakuwa na woga.
to take you to plus.
Mungu atakuwa na tashwishi ya kukupeleka kwa kuongezeka.
If he takes you to plus, we might not see you in church again.
Akikupeleka kwa kuongezeka, hatutakuona kanisani.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you align?
Jiweke sawa, jiweke sawa kabla hatujakupoteza.
Can you align before we lose you? Can you align before we lose you?
Jiweke sawa kabla hatujakupoteza.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
We said we are opening our cathedral in November.
Tulisema kwamba tutafungua cathedral yetu mwezi wa 11.
Before November,
Kabla ya huo mwezi wa Novemba,
that never gave, if they align, they will start giving.
wale ambao hawakutoa, kama mtajiweka sawa, mtaanza kupeana.
Those that used to give, they will increase their giving.
Wale ambao mlikuwa mnapeana, na nyinyi mtaongeza kutoa kwenu.
Those that were giving up, they are rising to a higher level because there is increase in his house.
Wale ambao nao walikuwa wanavunjika moyo, wanaendekea mahali pa juu, kwa maana kuna kuongezeka ndani ya nyumba.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki sana. Amen. Na kiongozi wa ibada ya pili, ukumbuke kunipa ushuhuda. Nitashuhudia kitu ambayo leo.
Amen. Tusimame juu kwa miguu yetu tumalize. Thank you, Pastor Paul, for good word speaking to us. Nimependa hiyo sehemu sana. That one is powerful and important for us. Ambia jirani yako, chukua hii. Enda na hii. Na wish na hii. That God is promising to stay with us, to dwell with us. Tuinue mikono yetu juu kwake, tumwambie ni asante. Tumwambie ni shukrani ya kwamba yeye amekubali kukaa na sisi. Na sisi swali ni kwamba na sisi je, tumekubali kukaa na yeye? Have we accepted to stay with him? Or we want him to stay and we have closed the doors of our lives. When we are not aligning, we are closing.